Kuna njia aina mbili. Kuna ile wanaita ifradia, maanake unamsikiliza mmoja mmoja, lakini kuna ile njia ya jamaia. Ile jamaia maanake unaweza ukaanza nao kama Suratul Nasi, kwanza kwa pamoja, kama utakuwa 7 au 10, unaenda nao kila siku hivyo, unaenda nao ile kidogo, yani inasaidia sana kwa ajili ya kuokoa muda.
والناشطات نشطا.
والناشطات نشطا.
Kwanza kabla ya kupeleka kazi itabidi uwe na muda wa ziada kuitengeneza kazi yako. Muda huo unaweza ukawepo, lakini pia kuna majukumu itabidi washughulikia kwa shule. Kwa hiyo unaweza muda huo ukaondoshwa kutokana na majukumu uliokuwa nayo. Ndio changamoto ambayo napata mimi, yaani kutokuwepo kwa muda ambao nitaandaa kazi yangu.
Njia ya jamaia inatufanya tusipoteze muda kuliko tukitumia mwanafunzi mmoja mmoja, unajikuta muda umeisha, wanafunzi wengine hawajasoma.
Upande wangu faida ninayoipata hapa, yani nakuwa na uhakika zaidi wa kumsahihisha watoto, yani mtoto anavyosoma nakuwa namhakikisha vizuri zaidi, tofauti na vile kusoma kwa pamoja.
Ibn Jazar TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ibn Jazar TV, karibu sana katika matangazo yetu. Leo tupo katika shule ya Ibn Rushdi, shule ambayo ipo wilaya ya Kigamboni mkoani Dar es Salaam, na tumekuja hapa kwa lengo kubwa la kuangalia harakati za kufundisha na kuhifadhisha Qur'ani katika shule hii, sambamba na kuangalia changamoto ambazo wanazipata walimu wanaofanya harakati hizi za kuhifadhisha Qur'ani, lakini pia kuangalia ni namna gani wananufaika na harakati hizi za Qur'an. Karibu sana kwa ajili ya kuweza kupata mengi zaidi. Na hapa nimefika moja miongoni mwa halaka za Qur'an zinazopatikana katika shule hii ya Ibn Rushdi, na huyu ni mwalimu ambaye atajitambulisha jina lake, lakini pia tutafahamu baadhi ya mambo kupitia yeye. Ustadhi, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, jina lako tafadhali?
Kwa majina naitwa Aman Said Abdallah.
Ni miongoni mwa walimu wa shule hii.
Mimi ni katika walimu wa shule hii Ibn Rushdi na pia ni wakongwe katika shule hii.
Mashallah, mashallah. Shekhe, tulikuwa tunaomba kufahamu namna gani ambayo unatumia katika kuwafundisha na kuwahifadhisha watoto Qur'an.
Njia ndugu mtangazaji, kuna njia aina mbili. Kuna ile wanaita ifradia, maanake unamsikiliza mmoja mmoja, lakini kuna ile njia ya jamaia. Ile jamaia maanake unaweza ukaanza nao kama Suratul Nasi, kwanza kwa pamoja, kama utakuwa 7 au 10, unaenda nao kila siku hivyo, unaenda nao ile kidogo, yani inasaidia sana kwa ajili ya kuokoa muda na inasaidia sana, unapata manufaa mengi sana ukienda na njia ya jamaia. Naam,
Kwa hiyo wewe unatumia njia
njia ya jamaia fundisha kwa pamoja, yani kama ni watu wanafunzi watakuwa 10 na waanzisha wale sura kama Suratul Nas, tunaenda nao mpaka tunamaliza juzuu.
ya jamaia.
Kwa hiyo kwa njia hii nimepata manufaa sana, sababu kuna watu hapa, kuna wanafunzi alikuja hata alifu hajui, lakini baada ya kufundisha zile alifu wamezielewa, kutajisha zile, wakia Suratul Fatiha, tukaanza Suratul Nas kuhifadhisha, sasa hivi wako juzuu 2 washamaliza.
Mashallah, mashallah. Na vipi kuhusiana labda na changamoto katika kazi yako hii? Kuna changamoto labda unakutana nazo?
Changamoto zipo. Changamoto mfano kama hii kazi ya hii njia ya jamaia, maanake mwanafunzi mmoja kama siku hiyo atakosa ama siku 2 3, maanake ataachwa. Kwa hiyo pia ukija kuanza hapa inakuwa changamoto kuanza mwanafunzi ile akamate wenzake. Kwa hiyo mimi pia katika changamoto hiyo nilikuwa naomba sana kwa upande wa wazazi, kwa sababu sisi walimu tunajitahidi sana, lakini wakifika kule nyumbani ile nguvu wanakuwa haipo, yani kuhamasisha wanafunzi endelee na kusoma Qur'ani, kwa sababu katika malezi lazima ushirikiana upande mbili na tatu ni ya mwanafunzi mwenyewe, maana yake mwalimu na mzazi na yeye mwanafunzi mwenyewe, hapo lazima mafanikio yanapatikana.
Na vipi labda katika manufaa, kuna manufaa yoyote ambayo unayapata kwa kazi yako hii? Kwa sababu umesema ni mwalimu mkongwe. Kuna manufaa yoyote ambayo unahisi kwa jitihada zako hizi kuna kitu umekipata?
Manufaa yapo sana, kwa sababu sisi hapa shuleni tuliweka mwanafunzi ili ajulikane kwamba kafikia malengo ni juzuu 2 kwa mwaka. Kwa hiyo katika malengo kuna wengine wamevuka katika manufaa, Kuna wengine wamevuka juzu 2, umehifadhi juzu 2, juzu 3 mpaka juzu 4. Kwa hiyo wamevuka. Kwa hiyo haya ni manufaa kwa kupitia njia ya jamaia. Kwa hiyo inasaidia sana, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah, mashallah. Na vipi katika wanafunzi wako hapa? Tunaweza tukampata mmoja katika hawa akatusomea walau kidogo katika Qur'an? Naam.
Wapo shekhe, wapo wengi tu, wapo tena wana uchu wa kusoma. Kwa inshallah mimi nitampa hapa Wadi Chudi asome.
Sawa sawa. Jina lako jitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi?
Tabaa Mahmudu kutoka Mbezi Malamba Mawili.
Sawa, kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Haya, unaweza kusoma Qur'ani?
Ndio.
Haya, tusome kidogo inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut farji' al-basara hal tara min futur.
Mashallah, mashallah. Sadaqallahu alazim. Hongera sana.
Sadaqallahu al-azim.
Hongera sana, mashallah. Tunaomba kufahamu umehifadhi labda juzu ngapi?
Tatu.
Umekuja hapa una kiwango gani?
Nimekuja hapa sijahifadhi bado.
Umekuja hujahifadhi.
Ndio.
Na umekuja mwaka huu.
Ndio.
Na kuna changamoto zozote ambazo unazipata katika kuhifadhi Qur'an?
Na kuhifadhi Qur'an, yani kama nyuma ulikuwa usome Qur'an, unapata changamoto katika kuhifadhi Qur'an ile kwa sababu unakuwa ngumu.
Wewe binafsi unapata changamoto gani katika kuandaa kazi zako na kupeleka kwa mwalimu?
Binafsi changamoto ninaipata katika kuandaa kazi zangu na kupeleka kwa mwalimu ni kwanza, kabla ya kupeleka kazi itabidi uwe na muda wa ziada kuitengeneza kazi yako. Muda huo unaweza ukawepo, lakini pia kuna majukumu itabidi washughulikia kwa shule. Kwa hiyo unaweza muda huo ukaondoshwa kutokana na majukumu uliokuwa nayo.
Sawa.
Ndio changamoto ambayo napata mimi, yani kutokuwepo kwa muda ambao nitaandaa kazi yangu. Kwa hiyo itabidi ule muda ambao naenda kusoma ndio niandae hapo hapo.
Sawa. Na kwa siku unapeleka kiwango gani kwa mwalimu?
Mistari 7 mpaka 10.
Kwa siku.
Ndio.
Mashallah. Na ratiba mnaingia muda gani na muda gani?
Tiba tunaingia baada ya swala alfajiri mpaka saa 1:20. Na jioni pia tunaingia saa 10 dakika saa 10:30 mpaka saa 12 kamili.
Mashallah, mashallah. Baada ya kumsikiliza mwanafunzi ambaye amekuja hapa kwa maelezo yake, kaja hana chochote katika Qur'ani, lakini leo amehifadhi juzu 3. Lakini pia tumeangalia ni jitihada gani ambazo mwalimu anafanya kwa lengo la kuwapeleka watoto mbele. Huyu ni mmoja miongoni mwa wengi ambao wako hapa. Lakini pia tumeangalia changamoto ambazo anapitia yeye kama yeye katika uandaji wake wa kazi. Tunafunga katika halaka hii, tunaenda katika halaka nyingine.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wan-nazi'ati gharqa.
النازعات غرقا.
Wan-nashitati nashta.
والناشطات نشطا.
Was-sabihati sabha.
والسابحات سبحا.
Fassabiqati sabqa.
فالسابقات سبقا.
Asante. Mwalimu, samahani, kuna njia nimeiona unaitumia hapa katika kufundisha Qur'ani. Unaweza ukaniambia ni njia gani?
Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika kujibu swali lako ni kwamba njia ziko nyingi ambazo tunazitumia, lakini mojawapo ni hii hapa ambayo umetukuta tukiendelea nayo ya kuwa mimi nasoma, mwanafunzi naye anaitikia, yani kwa maana ananifuata jinsi ninavyosoma. Kisha kuna njia ile ya jamaia, kwa maana ya pamoja wanafunzi wote Kwa ajili ya kuweza kurekebisha masuala mazima ya ahkami na vitu vinginevyo.
Naam, baada ya kumsikiliza mwalimu kuhusiana na swala zima la ufundishaji wake Qur'an na kuhifadhisha, tunafunga katika halaka hii, tunaenda katika halaka nyingine. Tumetoka katika halakati upande wa wavulana, sasa tunakuja katika halakati upande wa wanawake, na hii ni halaka ya kwanza kabisa katika halakati ambazo zinapatikana upande wa wasichana, na tunaona zoezi linaendelea la ufundishaji ambapo mwalimu anafundisha na wanafunzi wanaitikia.
Waja'alna an-nahara ma'asha.
Ustadhi, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako tafadhali?
Naitwa Abubakar Ahmadi Namwala.
Ni miongoni mwa walimu wa hapa.
Naam, ni miongoni mwa walimu wa hapa shule.
Mashallah, nimeona kuna namna fulani unafundisha wanafunzi wanaitikia. Wewe unasoma wanafunzi wanaitikia. Hii unaweza kutuambia ni njia gani ya ufundishaji?
Hii ni njia tunaita ni njia ya ijmaia. Ni njia ya kusomeshwa kwa pamoja, wanafunzi wanasoma kwa pamoja. Kuna namna mbili za kufundisha wanafunzi. Kuna ifradia ambayo ni mwanafunzi mmoja mmoja, lakini kuna aljamaia kwa maana wanafunzi wote wanasoma kwa pamoja.
Unahisi labda hii njia ina manufaa zaidi kuliko ile ama?
Naam, wanasema kila kitu kina faida zake na hasara zake. Hii njia ina faida kubwa sana, na miongoni mwa faida zake ni kuto kupoteza muda, kwa sababu muda ni rasilimali kubwa sana ambayo inatakiwa tuitunze au tuitumie. Kwa hiyo njia ya jamaia inatufanya tusipoteze muda kuliko tukitumia mwanafunzi mmoja mmoja, unajikuta muda umeisha, wanafunzi wengine hawajasoma. Kwa hiyo zipo faida nyingi sana.
Na katika hii njia naamini kwamba watoto wanatofautiana uwezo.
Naam.
Inawezekana kuna mmoja na uwezo wa kuhifadhi karatasi kwa siku ama ukurasa. Hii njia ambayo unaenda nayo, hauhisi kwamba wale wenye uwezo mkubwa unaweza kuwa unawakandamiza kiasi fulani?
Hapana, kwa sababu kila mwalimu anakuwa na darasa lake, anakuwa na malengo yake ashapanga tayari. Kwa hiyo kwa hii njia tuliyoitumia ni kwamba kuna malengo ambayo tumeyapanga tuyafikie, tuanze kwa pamoja na tufikie kwa pamoja. Kwa hiyo
Kuna changamoto yote ambayo unaipata katika njia hii unayotumia kufundishia?
changamoto ipo, na changamoto inapatikana pale ambapo labda mwanafunzi ataumwa, aidha akawa hajaingia darasani, kwa maana ya kwamba kuna wanafunzi walioko darasani wataenda mbele, yeye atakuwa amebakia nyuma. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa changamoto.
Shukrani sana mwalimu, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Allah akulipe kila la kheri.
Amina, amina, karibuni tena. Tunashukuru sana kwa kushirikiana na sisi.
Asante. Hii ni halaka ya kwanza upande wa wanawake. Tunatoka hapa tunaenda katika halaka ya pili upande wa wanawake. Hii ni halaka ya mwisho miongoni mwa halaka ambazo tumekusudia kuzitembelea leo. Pia ni miongoni mwa halaka ambazo zinapatikana katika shule yetu hii ya Ibn Rushdi. Sasa nimekuja hapa, tunashuhudia kuwa mwalimu anamsikiliza mwanafunzi akisoma. Ustadhi, salamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako tafadhali?
Kwa majina naitwa Ustadhi Shaabani Musa Mng'oi, ni mwalimu katika halaka hii.
Mashallah. Naomba kukuuliza kidogo ustadhi.
Haina shida.
Katika halaka zingine ambazo nimepita, nimekuta kwamba halaka ya kwanza nimekuta mwalimu anasoma, wanafunzi wanaitikia. Halaka nyingine mwalimu anasoma, wanafunzi wote wanaitikia. Sasa wewe kwako nimekuta kuna tofauti kidogo, unamsikiliza mwanafunzi. Hii njia, kwa nini umechagua kutumia njia hii?
Halaka nyingine ulipopita umekuta mwalimu na wanafunzi wake wakisoma njia ya pamoja, lakini mimi natumia njia ya mtoto mmoja mmoja kumsikiliza. Upande wangu faida ninayoipata hapa, yani nakuwa na uhakika zaidi wa kumsahihisha watoto. Yani mtoto anavyosoma nakuwa namhakikisha vizuri zaidi, tofauti na vile kusoma kwa pamoja.
Na hii njia unahisi ina faida zaidi kuliko ile ya kusoma kwa pamoja?
Manake inakuwa na faida nzuri sana na kubwa, kwa sababu nakuwa mtoto mmoja anaweza akachukua dakika 10, kwa anakuwa namna gani ameshiba vizuri kwa yale ambayo nimempa.
Asante sana. Ukhti, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jina lako?
Naitwa Radhia Haji Salum.
Unatokea wapi?
Nimetokea Magomeni Makuti.
Shule yako inaitwaje?
Inaitwa Ibn Rushdi Secondary School.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Umehifadhi juzu ngapi?
Juzu moja.
Juzu moja. Unaweza kutusomea kidogo Qur'an?
Sawa.
Haya, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf.
Shukrani sana Ustaz Shabani, Allah awabariki na afanyie pesa katika mambo yenu.
Amin kwa sote inshallah.
Amin. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ibn Jazar TV, kama tulivyoeleza mwanzo kwamba tumekuja katika shule yetu hii ya Ibn Rushdi kwa lengo la kuangalia harakati za Qur'an. Na alhamdulillah tumepita katika harakati mbalimbali na wewe mwenyewe umeshuhudia changamoto ambazo wanazipata walimu lakini pia wanafunzi katika gurudumu hili la kuhifadhisha Qur'an. Ulikuwa nami Haji Shaabani Lusambo, nyuma ya kamera yupo akhi ni Muhammad Isa Gingi. Karibu tena, endelea kutufuatilia katika chaneli yetu kwa ajili ya kupata habari nyingine na nyingi zaidi.
Ibn Jazar